Mambo vipi mtazamaji wa Nguruka TV? Ebana, kwa kipindi cha hivi karibuni kumekuwa na mwamko mkubwa zaidi katika ishu ya mazoezi kwa upande wa gym na hata kukimbia mbio za kilomita kadhaa. Lakini jema ni kwamba mazoezi haya si kwa wanaume tu kama ilivyokuwa awali, bali kwa kila jinsia na kwa kila umri. Hapa nimekusogezea story kutoka kwenye moja ya timu za mazoezi na hii inaitwa Olosiva Fitness kutoka Sakina, Arusha. Hivi karibuni hawa jamaa waliweza kuandaa mbio za kilomita 100 kwa umbali wa kutoka eneo la Kia hadi Arusha Sakina. Aidha, tuliweza kuzungumza na baadhi ya washiriki katika mbio hizi.
Tuliandaa mbio ambayo huwa inafanyika kwa mwaka mara moja na inafanyikaga mwezi wa 10, inategemea na tarehe, inaweza ikafanyika tarehe 10 au tarehe 24 au tarehe 30. Lakini sisi tuliamua kufanya tarehe 24 leo usiku wa Jumapili, ambapo mbio hii ni kilomita 100, lakini kwa jina ambalo huwa tunaliita ni 3 digit. Umeona? 3 digit ikimaanisha ni 03. Yaani namba zile tatu. Inamaanisha ukifanya ile sifuri moja, ukifanya ile moja na sifuri moja na nyingine 100, ile ndo tunamaanisha ni 3 digit. Ina maana ukimbia kilomita 100 na bado ni 3 digit. Labda ifike tarakimu ziwe 4. Unamaanisha utakuwa umeenda labda 4 digit. Umeona? Zile tarakimu zile.
Tulikuwa tumeandaa mbio ya kilomita 100 kutoka Arusha mpaka Kia, kilomita 50, kurudi Kia mpaka Olasiva kilomita 50. Kipekee tunamshukuru Mungu kwa sababu tumeweza kulifanikisha jambo hilo kwa mapenzi yake mwenyewe, na tumekimbia washiriki wengi, na nikiwepo na mwalimu mwenzangu ambaye ameweza kugonga kilomita 107, nikifuatia mimi kilomita 97. Kutokana na injury ya mguu niliyopata nimeweza kukimbia kilomita 97. Kwa hiyo nikashindwa kumaliza kilomita 3, ila namshukuru Mungu kwa ajili ya hizo kilomita 97 nilizozipata. Kwangu mimi ni za faida sana na zimenijenga na nimepata fundisho kubwa sana kwa habari ya mbio ndefu.
Kwa kweli nina furaha sana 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 kushiriki mbio hizi za leo kwa kuwa ni tulipanga kuvunja rekodi na mimi nimefurahi sana kwamba nimevunja rekodi leo, nimekimbia full marathon 42 kilometers. Kufanya mazoezi kwanza kuna kuimarisha mwili, mazoezi ni afya, na unapofanya mazoezi hata stress pia zinaondoka. Unapofanya mazoezi kwanza unakuwa fit tena, lakini pia uzee unaondoka. Mimi nikikwambia umri wangu hapo unaweza ukakimbia, lakini mazoezi yananifanya nang'aa.
Lakini pia Ali Hassan ameeleza sababu kwa nini siku hizi kumekuwa na mwamko mkubwa katika mazoezi na kuongeza kuwa wale wanaoamini katika jitihada za kupunguza mwili au tumbo kwa wanawake, njia salama ni kujiunga na mazoezi badala ya kutumia njia za kisasa.
Hii kitu imetokana na watu kupenda michezo, na michezo ni afya, ina faida nyingi sana. Sababu mimi kama mwalimu hapa na muda mrefu hata sikufikaga hospitali. Sababu mazoezi huwa yananifanya nakuwa na afya nzuri. Labda niumwe mafua, lakini maradhi mengine yanaepuka kutokana na mazoezi. Kwa mazoezi obviously yana faida. Mara nyingi wana madawa wanatumia, lakini sasa si hao madawa baadaye yana madhara. Sisi tunawashauri sana waje kwenye swala la mazoezi. Huwa mara nyingi mazoezi baada labda miezi mitatu minne ama 5 6 yanaleta utofauti wa kile ambacho ulikuwa unakifanya. Swala ni uvumilivu.
Jasmine Kiure ni mkurugenzi wa Olosiva Fitness Center, ameeleza faida zitokanazo na mazoezi haswa kwa akina mama. Mazoezi hupunguza mwili, lakini pia hupunguza uzito, lakini pia hupunguza kitambi.
Mimi niko hapa Olosiva Fitness Center nikiwa kama ndio director wa Olosiva Fitness Center, ambayo ni sehemu tunafanya mazoezi kila siku asubuhi na jioni. Karibuni sana. Kwa kweli kwa upande wa wanawake michezo inasaidia sana sana, hasa katika kujenga mwili, katika kupambana na magonjwa, kujenga kinga ya mwili. Kwa hiyo unapokuwa hata unajisikia vibaya ukafanya mazoezi, automatically unakuwa umepata ahueni. Ukiweza kufanya mazoezi ambayo ni yale sahihi kutokana na mwili wako au mahitaji ya mwili wako, kama unataka kupungua kitambi, unataka kupungua uzito, ukifanya mazoezi ambayo ni sahihi na ukala chakula ambacho ni sahihi, na nikisema chakula ambacho ni sahihi nasema ni balanced diet. Ukifuata vyote hivyo lazima utaona mafanikio.
Leo niliplan kukimbia kilomita 25 na nimeziweza. Nimeanzia King'ori kule Panoni, nikaja mpaka Makumila. Nashukuru Mungu nimekimbia vizuri, na next time nadhani hii mbio kwa sababu iko kila mwaka nitatimiza hizo digiti tatu ambazo ni kilomita 100 inshallah.
I said design fulani kama imenivutia hivi, wacha nami nikajiunge na Olosiva Fitness angalau nipunguze hiki kitambi changu. Asante sana mtazamaji kwa muda wako wote, na nikusihi usiache kusubscribe, like, kucomment, lakini pia kushare link kwa wajanja kama wewe. Hii ni Nguruka TV, nami ni Msagati Julius. Asante.